Je, unajua jinsi wajasiriamali wakubwa wanavyotumia akili ya binadamu kuongeza mauzo yao bila kuwadanganya wateja? Leo nitakuonyesha mbinu 7 za kisaikolojia ambazo zinakuza mauzo kwa nguvu na hata unaweza kuzitumia kwenye biashara yako sasa hivi. Lakini kuna siri moja kubwa. Wengi wanashindwa kuzitumia kwa uadilifu na hatimaye wateja wanapotea. Basi hakikisha unabaki mpaka mwisho. Nitakufundisha kila mbinu kwa mfano halisi na jinsi unavyoweza kuiweka kwenye biashara yako leo. Lakini kabla hatujaanza, bonyeza subscribe kwenye channel hii ya Fikra Chanya, washa kengele ili usikose tips hizi za kibiashara za hali ya juu. Mbinu ya kwanza, the scarcity effect. Chache zimebaki. Scarcity effect ni mbinu ya akili ambapo binadamu huogopa kupoteza kitu zaidi ya wanavyotamani kupata. Ni fear of missing out, FOMO. Fikiria hii. Unapoonyesha bidhaa 5 tu zimebaki au ofa inamalizika leo usiku, ubongo wa mteja unapata urgency. Wanataka kuhakikisha hawakosi fursa. Mfano halisi. Amazon, Apple na Shopify stores wengi hutumia mbinu hii. Ukiwa kwenye checkout unaona only 2 left in stock, mara moja hukufanya ununue haraka. Lakini FOMO haishii hapa. Mbinu inayofuata inahusisha ubunifu wa kijamii. Mbinu ya pili, the social proof principle. Wengine wameshanunua. Ubongo wa binadamu unapenda kufuata kundi. Ukiona watu wengine wamepata matokeo mazuri, unaamini zaidi. Hii ndio social proof. Mfano, weka reviews, testimonials au idadi ya wateja. Zaidi ya watu 10,000 wamefaidika ni statement yenye nguvu sana. Weka tag ya popular choice kwenye bidhaa zako, hufanya watu huhisi hawataki kukosa kitu kizuri. Fikiria, scarcity inakufanya ushike nafasi, social proof inakufanya ujisikie ulichagua sahihi. Hebu tuelekee kwenye mbinu ya tatu ambayo ni kurudisha fadhila. Mbinu ya tatu, the reciprocity principle. Toa zawadi kidogo kwanza. Reciprocity ni saikolojia ya binadamu kushughulika fadhila. Tunapopewa kitu bure, tunahisi lazima tulipie kwa namna fulani. Mfano, toa sample ya bidhaa bure, ebook au guide. Baada ya mteja kupata bure, kuna uwezekano mkubwa atarudisha fadhila kwa kununua au kushirikisha. Netflix, Spotify na Audible zote zinatoa trial period. Mara tu unapopata experience nzuri bila kulipa, unahisi ni sahihi kuendelea. Lakini hata fadhila inahitaji uhakika wa wataalam. Hapa ndipo mbinu ya nne inakuja. Mbinu ya nne, the authority effect. Wataalam wanasema. Authority effect inafanya watu kuamini maoni ya mtu mwenye mamlaka au uzoefu. Mfano, onyesha endorsement imependekezwa na wataalamu wa ngozi au logo ya tuzo. Hii hupunguza mashaka na hufanya mteja kuamini zaidi. Netflix inatumia scientists kwenye campaign zao. Amazon hutoa expert testimonials kwenye Kindle guides. Matokeo, uaminifu wa haraka na uamuzi wa haraka wa kununua. Sasa tunapofikia mbinu ya tano, fikiria kuhusu bei na jinsi ubongo wa binadamu unavyofanyiwa anchoring. Mbinu ya tano, the anchoring effect. Bei ya kwanza ndiyo kielezo. Anchoring effect ni saikolojia ya kulingana. Bei ya kwanza unayoiona inakuwa kielezo cha kulinganisha. Mfano, ilikuwa ni 220,000 na 20,000, sasa ni 59,000. Au bidhaa tatu zenye bei tofauti. Wengi huchagua ya katikati. Hoteli na airlines hutumia mbinu hii kila siku. Unaona original price juu, kisha punguzo inafanyika. Ubongo unahisi ni dili nzuri. Lakini visual presentation pia ni muhimu. Hapa ndipo empty space effect inakuja. Mbinu ya sita, the empty space effect. Urahisi unavutia macho. Empty space effect ni saikolojia ya kuona vitu vilivyopangwa vizuri. Ubongo unapenda simplicity. Negative space hufanya macho yajikite kwenye kitu muhimu, huashiria premium quality. Apple, Tesla na Chanel wote hutumia minimalism kuashiria ubora, utulivu na hadhi. Kwa biashara yako, acha nafasi tupu kuzunguka bidhaa au message muhimu kwenye visuals. Hadi sasa tumejifunza FOMO, social proof, reciprocity, authority, anchoring na empty space. Mbinu ya mwisho ni nguvu ya consistency. Mbinu ya saba, commitment and consistency principle. Watu hupenda kuwa consistent na maamuzi yao ya awali.
Ukianza hatua ndogo, unafanya mtu ajisikie lazima amalizie. Toa free quiz au sign up. Baada ya mteja kuonyesha nia, tuma reminder email au offer follow up. Mara nyingi mteja anamalizia kununua. Think about online courses. Sign up free, watch preview. Ndani ya wiki moja wanauza full course. Saikolojia ya consistency inafanya kazi bila mtu kujijua. Sasa unapoelewa hizi mbinu, unaweza kuzitumia kwa uangalifu na uadilifu kukuza biashara yako. Hii si siasa ya kudanganya, ni sayansi ya akili ya binadamu. Kama umependa video hii, bonyeza like, share na subscribe. Pia comment hapo chini mbinu unayoipenda zaidi na jinsi utakavyoiweka kwenye biashara yako leo. Kila moja ya hizi mbinu ina nguvu ya kubadilisha mauzo yako ikiwa utaweka matendo. Hakikisha unazitumia leo.